Kwa namna moja au nyingine, siku zote kwenye familia huwa ni jambo la heri na la shangwe na la furaha sana unaposikia kwamba binti yako au kijana wako tayari amepata mwenza na tayari wanasubiria zawadi ya mtoto. Kwa hiyo Kajala amethibitisha binti yake Paula anatarajia kupata mtoto hivi karibuni. Baada ya kupata hizo taarifa ni kwa sababu ameweza kufurahi sana. Kwa kipindi cha mwaka mmoja sasa, Paula na msanii Marioo wamekuwa katika kile kinachotajwa kuwa wapenzi au wapo kwenye mapenzi mazito kabisa, msikilizaji. Basi mama huyo ameweza kusema hayo kwamba binti yake anatarajia kuleta zawadi ya mtoto hivi karibuni. Mwigizaji mkongwe wa Bongo Flava Kajala Masanja, Frida amethibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba hivi karibuni ataitwa bibi. Ataitwa bibi tayari, kwamba siku zinakuwa zimesogea kwa sababu binti yake tayari amekuwa au ataleta zawadi muda sio mrefu. Kwa juhudi za haraka za binti yake wa kipekee huyu Paula Kajala ameweza kuthibitisha hilo. Kajala alionyesha furaha akifichua taarifa hizo, ila akaonesha hisia kwamba bintiye aliharakisha, kwani yeye hakuwa tayari kuitwa bibi kwa wakati huu, hakuwa tayari kuanza kuitwa bibi au nyanya, kwani bado anajiona yeye umri wake bado ni si wa kuitwa bibi. Lakini pamoja na kwamba umri wake umeweza kusonga kwa kasi ya ajabu, lakini yeye hakuwa tayari kabisa kuitwa bibi kwa wakati huu. Ila Paula muda wa kuwa bibi alikuwa bado kidogo jamani. Aliweza kusema hayo, lakini pamoja na hayo, kwa sababu tayari binti yake ako na ujauzito, basi hana namna, hana budi kuitwa bibi. Kwa hiyo kama zawadi ya mtoto itaweza kuja, basi ataitwa bibi tu. Kajala aliandika akiwa katika picha nzuri kwenye ufuo wa bahari. Aliweza kuandika hayo akiwa kwenye ufuo wa bahari kwamba alipendezwa sana baada ya kusikia kwamba binti yake atakuwa anamletea zawadi ya mtoto wakati sio mrefu. Kwa kipindi cha mwaka mmoja sasa, Paula na msanii Marioo wamekuwa katika kile kinachotajwa kuwa kwenye mapenzi mazito, huku Kajala mwenyewe akili afiki penzi lao la kumtaja au la kuwataja waziwazi, akimtaja waziwazi Marioo kama mkazi mwana wake. Mwaka jana Paula na mamake Kajala walithibitisha kwamba Marioo alikuwa amewasilisha mahali za zaidi ya milioni 100, zaidi ya milioni 100 aliweza kuwasilisha za Kitanzania kwa ajili ya kumuoa kabisa mrembo huyo ambaye pia ni mjasiriamali wa mavazi. Tayari ametoa mahali ya milioni 1. Paula alijibu swali hilo huku wakicheka na mama yake na kujaribu kufichua nyuso zao. Ni msanii huyo au msanii huyo Marioo anaenda kwa jina la Marioo ambaye ameweza kuposa kwa mama huyu. Kajala naye akaweza kufurahi sana kuwa kwenye familia hiyo ambapo mama ameweza kuwabarikia sana. Kajala ameweza kufurahi sana baada ya kusikia hizo taarifa kwamba Paula ataweza kumletea zawadi ya mtoto, na tayari Marioo aliweza kufuata taratibu zote na kutoa mahari kila kitu. Kwa hiyo akawa yuko tayari sasa kwa kupata zawadi ya mtoto. Licha ya udogo wa umri wake, binti huyo amekuwa katika mzunguko wa kimapenzi hapo awali na msanii Rayvanny ambaye mapema mwaka jana waliachana baada ya Rayvanny kumrudia mpenzi wake wa zamani. Aliweza kuachana naye huyu Paula. Kwa hiyo Rayvanny naye akawa ameweza kumwachia, akaweza kumwacha Paula na kuendelea na maisha mengine. Wakati huo huo Marioo akaona uzuri wa binti huyu Paula, akawa ako naye tayari kwenye mahusiano ya kimapenzi, na kwamba naambiwa walikuwa wako kwenye mapenzi mazito kabisa ambayo walikuwa wanayafanya. Ameendelea kusema hilo kwamba mama huyo ameweza kufurahi sana, pamoja na kwamba umri wake bado hauruhusu, lakini ameweza kufurahi sana kwamba kwa kuitwa bibi kwa nyakati hizo, basi hakufurahishwa sana, lakini haina namna, kwa sababu wakati unasema, wakati unaongea, licha ya kwamba Paula umri wake bado ulikuwa ni mdogo, lakini aliweza kujiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi na hakuwa na namna nyingine, kwa sababu tayari mambo yalishakuwa yameiva. Kwa hiyo endelea kutufuatilia sana mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata taarifa zetu kwa makini wa hali ya juu sana. Kwa hiyo usipange kukosa, na kitu cha msingi pia hakikisha una subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu ambazo tunakuwa tunakuletea kupitia media hii. Siku ya leo ambatana nasi mwanzo mpaka mwisho kwa maana media yetu ni kubwa sana na utaendelea kuvipata vitu vizuri ambavyo wewe vitaenda kukupa burudani sana. Kama ulikuwa hujui, basi ni mambo hayo ambayo yameweza kujiri siku ya jana, ambapo mama huyu kupitia kurasa zake mbalimbali ameweza kuandika hayo kwamba Kajala athibitisha binti yake Paula anatarajia kupata mtoto hivi karibuni. Ni siku moja tu iliyopita ameweza kuthibitisha hilo. Ukiangalia kwenye picha hapo unamkuta Marioo yuko kwenye bega hapo, bega la akiwa ana mtoto mzuri, mtoto wa mama huyu anaenda kwa jina la Kajala. Huyo unayemwona hapo ndiye Paula mwenyewe na huyo kijana ndiye Marioo mwenyewe, ambao wamekuwa wapenzi kwa muda wa miaka 2 sasa, wapo kwenye mahusiano. Kajala anaonekana hapo binti kabisa, ni mama huyo, lakini ni mama ambaye ako hapo, anaonekana kwenye picha hapo. Kwa hiyo hakikisha unatufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Ni mama huyo ambaye yuko kwenye ufukwe wa bahari, ameweza kuyaandika hayo na mambo yakawa yako mazuri sana sana. Na tunaendelea na habari zetu ambazo tunaendelea kuziandika na kukuletea hapa kupitia media hii ambayo utaweza kuzipokea na kuzifurahia sana sana. Basi mimi ninakutakia wakati uliokuwa mwema, wakati mzuri ambao wewe utaenda kufurahia sana kile ambacho tunakuwa tumekuandalia. Fuatana nasi mwanzo mpaka mwisho kabisa, kwa maana hautajuta kwa nini umeweza kutusikiliza. Kwa hivyo endelea Kutusikiliza mwanzo mpaka mwisho, kwa maana vitu ambavyo tutaenda kukuletea ni vitu vizuri, vitu ambavyo vitakuwa ni vyema sana sana. Hakikisha tu unasikiliza mwanzo mpaka mwisho, kwa maana utaelewa kile ambacho tumekuletea ni kitu kizuri ambacho kitakuwa na furaha kwako, utaenda kukibarikiwa nacho sana siku ya leo. Hakikisha unafuatana nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuwa safi na imara sana. Kajala ni msanii, Kajala ni mjasiriamali. Pia binti yake ameweza kuleta baraka kubwa kabisa kwenye familia yake, kwa maana ameweza kuja kumtambulisha kijana ambaye ataweza kuishi naye. Kwa wale ambao wameweza kucheza naye, wamemchezea chezea na kuto kumweka vizuri, basi amepata kijana makini ambaye ana nguvu, ambaye mpambanaji, ambaye anajiweza, ambaye ana kila sifa ya kila namna. Kwa hiyo Marioo ameweza kupata kitu kizuri sana kutoka kwa mama huyu mzaa chema ambaye ameweza kupewa zawadi hiyo ya binti ambaye tayari ataenda kuishi naye, binti ambaye ana usikivu wa hali ya juu. Kitu cha msingi tu kwamba Marioo amebahatika sana. Kwa hiyo hakikisha tu unaendelea kutufuatilia. Marioo atakuwa na binti huyo anaenda kwa jina la Paula, ambaye kwa kweli maisha yake yatakuwa ni mazuri sana, kwa maana mama ametoa baraka kubwa na wanatarajia kupata zawadi ya mtoto. Familia ukiona inakuja na zawadi ya mtoto, basi ni baraka kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana wengi wanatafuta watoto usiku na mchana lakini hawapati. Lakini Paula tayari ana dalili nzuri za kuja kupata mtoto. Ana dalili nzuri, ana dalili safi ambazo zinafikirika kwamba hata natarajia kutuletea zawadi ya mtoto ambaye itakuwa ni baraka kubwa sana sana, kwa maana wengi ndio wanatafuta watoto lakini hawapati. Kwa hiyo pale unapokuwa umebarikiwa kupata zawadi ya mtoto, basi hakikisha unamtunza vizuri sana sana. Basi mimi nakutakia wakati ulio mwema, na wakati mwingine tena tukijaliwa, basi tutakuwa hapa kupitia media hii ya